Kama unakumbuka, 1997 ndio sera ya viwanda na uwekezaji ilianza nchini Tanzania. Wakati huo Rais Benjamin William Mkapa hayati alitambulisha sera hii na kukaribisha wawekezaji katika nchi ya Tanzania kwa lengo la kuongeza thamani ya bidhaa zetu katika mazao, kilimo na kila kitu. Mimi ni Popa the Don, halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi. Bado tunaendelea kuzuru na kuangalia miradi mbalimbali, lakini leo tumekuja kwa mwekezaji mkubwa ambaye amewekeza katika kijiji cha Songa Mbele, halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, Saidi Malik. Yeye si mzaliwa wa Mpanda, asili ni Bukene mkoani Tabora, lakini kwa nini yuko Nsimbo leo? Tutayajua mengi kupitia hapa, lakini kwanza, Bwana Malik, nataka kufahamu nini siri ya kuamua kutengeneza kiwanda cha maziwa hapa?
Hapa nina miaka kama 7 katika mkoa wa Katavi. Mimi ni meneja wa vituo vya mafuta vya GBP ambavyo viko mkoa wa Katavi na karibu miaka 7 sasa. Mara ya mwanzo kabisa nilipata wazo la kuwekeza Nsimbo kutokana na biashara ya mafuta. Biashara ya mafuta kutokea Mpanda mpaka Inyonga ni kilomita 130, 140. Hakuna kituo cha mafuta. Nikapata wazo la kuweka, nikapata ili eneo kwa wenyeji. Baada ya kuwa na mahusiano mazuri nilinunua ili eneo. Kazi yangu ya kwanza katika ile eneo ambayo lina ukubwa wa ekari kama 35 40, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kuwekeza kituo cha mafuta. Wakati nawekeza kituo cha mafuta hapo Nsimbo, mimi mwenyewe nikiwa mkandarasi, kwa sababu nakuja asubuhi narudi jioni, nakuja asubuhi narudi jioni. Mimi niliwahi kufanya kazi ya maziwa nikiwa mkoani Mwanza. Unajua haya maisha ya uhangaikaji. Niliwahi kutengeneza maziwa loko. Nikawa hapa nakaa na mchana kutwa zinapita pikipiki zaidi ya 20 zina maziwa. Tukaanza kupata wazo na wafugaji, tukaanza kupata wazo na wenyeji. Wenyeji wanapitisha maziwa, wenyeji wengi nikagundua kwamba ni Wasukuma ambao na kule ndio nilikotokea mimi. Nikawa nauliza habari ya maziwa, habari ya maziwa, habari ya maziwa, nikapata sasa kwamba haya maziwa yanatokea njia ya Urwila. Na mimi na eneo kubwa, sikufikiria kama siku moja nitakuja kuanzisha kiwanja kidogo kama hicho, lakini haikuwa kwenye dream zangu. Lakini baada ya kuwa nimesha invest kile kituo, nikapata wazo kupitia kwa katibu wa Mheshimiwa RC anaitwa George. George ni rafiki yangu sana. Hatukuwa kwenye masuala ya kazi, lakini tulikuwa kwenye masuala ya urafiki jioni. Amepita kutembea pale kwangu, tumekaa tunaongea. Katika maongezi nikawa nazungumzia kwamba kuna maziwa mengi yanapita hii njia. Akaniambia, wewe kwa nini unashindwa kumletea hili wazo RC? Twende mimi nitakuunganisha na Mheshimiwa RC. Kweli mimi nikafikiri kama masiara. Siku ya pili akaniambia, Mheshimiwa RC saa 3 kesho utaonana naye. Baada ya kwenda kwa Mheshimiwa RC alitupokea. Hanijui, simjui yule mama, lakini naweza nikasema kwamba yule mama ni jasiri. Na yule mama ni moja ya mafanikio kwangu mimi kupitia kwa Mheshimiwa RC. Ndio nilipoanza uwekezaji huu unaouona hapa.
Mwanamvua Mrindoko anatajwa kwamba ndio mmoja ya watu waliosaidia uwekezaji huu wa kiwanda cha maziwa. Baada ya hapo kiwanda kimeanza kufanya kazi na maziwa yanatoka. Soko
Soko ni zuri sana la maziwa. Soko la maziwa nje ni zuri sana, na ndio maana tumefikia kuinvest hapa. Tuliposimama hapa sasa hivi ni investment nyingine ambayo tutakuja kuielezea. Soko la maziwa liko katika mikoa 6. Tuko mkoa wa Mwanza sasa hivi, kwenye supermarket zote kubwa unazozijua Mwanza kuna bidhaa za MSS. Sasa hivi tuko Tabora kwa kiwango kikubwa, tuko Shinyanga, tuko Singida, tuko Kigoma, tuko Rukwa, tuko Mpanda. Tuko katika mikoa 7. Na sasa hivi maziwa ya MSS kama unavyoyaona hapa ndivyo yalivyo kule. Soko ni zuri sana. Maziwa haya tunayoyapeleka ndio yanatoka hapa Nsimbo. Upatikanaji wa maziwa ndio changamoto. Changamoto haiko kwenye bidhaa kuzipeleka nje. Changamoto iko kwenye upatikanaji wa maziwa.
Hapo hapo nataka tuangazie soko la upatikanaji maziwa. Pengine labda katika project zako kuanza kufuga mwenyewe, wizara inafikiria kuwezesha watu wanaotengeneza maziwa kuwapa mikopo ya ng'ombe kwa ajili ya kuzalisha maziwa.
Wa kwanza mimi nautaka, kwa sababu mimi nimeinvest, mimi na kiwanda. Kiwanda changu mimi sasa hivi kina uwezo wa kuchakata kwa saa moja lita 1000. Mimi sipati maziwa lita 100 kwa siku. Changamoto ni kubwa mno ya upatikanaji wa maziwa, kwa sababu hii sio biashara huria. Sasa imekuwa ni biashara horera. Nikupe mfano mdogo sana. Kwanza hiyo habari ya kukopeshwa na wizara, mimi niko tayari leo kabla ya kesho. Wakilipa tu hata ng'ombe 200, mimi na maeneo na nitapata maeneo. Mimi najuana na watu watanidhamini tu. Changamoto iliko kwenye upatikanaji wa maziwa. Hatupati maziwa kwa wakati, hatupati maziwa kwa kiwango tunachotaka. Maziwa sasa hivi imekuwa ni bidhaa ambayo inauzwa horera. Nikupe mfano mmoja. Mimi sasa hivi nanunua maziwa shilingi 1000. Soko la mjini maziwa yanauzwa shilingi 1000.
Biashara ya maziwa imeingiwa na machinga. Machinga wanakwenda kununua kwa wafugaji, wakifika njiani wanamwaga yale, wanapunguza yale maziwa, wanajaza maji. Wakijaza yale maji wanakuwa wamekuletea wewe lita 5, lakini lita 4 ndio maziwa, lita 1 ni maji. Kwa hiyo hawezi kuleta kiwandani, mimi nayapima kwa ubora ili kupata maziwa bora. Kwa hiyo mimi nikiwa napima, analeta kwangu, anakuambia hizi dumu 5 hizi ndio za kiwandani, hizi dumu 20 za chai za mjini. Hujiulizi?
Motisha gani unaitumia kwa wafugaji? Labda pengine tumeona katika sekta nyingine wamekuwa wakiwatengenezea mazingira wao kuwauzia ile bidhaa. Labda kama MSS unatoa motisha gani kwa wafugaji ili waweze kuthamini na kuleta bidhaa ya maziwa?
Tatizo hapa liko sehemu mbili. Tatizo la kwanza haliko kwa wafugaji. Wafugaji hawana shida na sisi. Wafugaji wavivu kuleta maziwa viwandani. Wafugaji wanataka wafatwe kule waliko, na most of them wanaowafuata kule ni machinga, ambayo mimi kukompiti nao nimeshindwa. Nimeshawafuata mara ya kwanza, nimeanza na bei ya 800, nimekuja kwenye bei ya 900, sasa tuko kwenye bei ya 1000. Lakini kumbuka kwamba mimi napima maziwa mjini, maziwa hayapimwi. Kwa hiyo ubora wa maziwa hakuna. Hili swala hata serikali inabidi liangalie. Kuna taratibu na kanuni zinashughulikia bodi ya maziwa ipo. Kwa mfano sasa hivi halmashauri inapoteza mapato, ingeliweza kupata mapato kidogo. Halmashauri sasa hivi imeacha horera ya maziwa yanaingizwa mjini. Nani ana uhakika na uhalisia wa maziwa yako salama na safi mjini? Hakuna. Sasa una compete je wewe mwenye kiwanda unafanya competition na machinga na pikipiki moja, utamweza?
Sawa.